Yusuf, hapo vipi? Yusuf, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Mechi ilikuwaje ndugu yangu?
Mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu maana ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Kwa hiyo kila mtu hii mechi alikuwa anaitaka. Mechi ilikuwa ngumu.
Tuanzie kwenye maandalizi ya mechi. Siku ya kwanza unapata taarifa wewe ndo mgeni rasmi kwenye hii mechi. Message gani ilikuwa kwenye kichwa chako? Nini kilikuwa kinazungumza?
Muda mwingi mimi nilikuwa nawaza mechi tu. Nilikuwa nawaza mechi, tupambane tushinde.
Ulifikiri hiko ambacho kiliandaliwa labda ulikuwa na deni ya kufanya zaidi?
Yeah. Nafikiri kilikuwepo kwa sababu kama watu wamekupa umuhimu lazima na wewe uoneshe umuhimu walokupa. Yeah.
Dakika zote ulizocheza, tueleze mechi ilikuwaje? Mpira mkubwa sana umeupiga leo hii, na si leo, kwenye mechi zote ulizocheza ikiwemo mechi ya kwanza dhidi ya wapinzani wetu wa leo.
Mechi ni ngumu kaka, bila kupambana hamna kitu ambacho kinawezekana.
Dakika 90 zimemalizika, tumefikisha malengo ambayo tulikuwa tunahitaji kwenda hatua ya makundi.
Yeah, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu malengo yetu yameenda kutimia. Tulikuwa tunahitaji kwenda kwenye group stage. Hatimaye tumefanikiwa. Tunamshukuru Mungu.
Nikisema wewe mchezaji bora wa mechi zote mbili nitakuwa napatia.
Inshallah yeyote yanawezekana.
Haya, tumalize Kagoma. Tumekuwa na mashabiki mwanzo mwisho leo hii. Nini ambacho unaweza kuzungumza nao?
Kitu ambacho tunaweza kuwaambia mashabiki ni kwamba waendelee kuwa pamoja na sisi. Tutaendelea kupambana kuhakikisha timu yetu inapata matokeo siku zote.
Inshallah.
Inshallah.